Maskini ya Mungu, Daniel anaenda kuonjwa na mzimu Kishoka, maana mzimu utamwambia hivi: ili uweze kupona na ufanikiwe kutoka hapa lazima uvue rosal ambayo umepewa na RK kwa kuwa ni ya kichawi. Sijui Daniel wetu ataponaje jamani. Anyway, Mungu ni mwema sana na tunazidi kuona ukuu wake. Kama unakumbuka nilikujuza kuhusu Happy kusaidiwa na RK punde tu RK akirejea kutoka kule kwa wanafunzi wenzake, na ni kweli umekuwa shahidi wa macho yako, umeona mwenyewe jinsi ambavyo tukio limetokea. Lakini pia nikakujuza kuwa Happy atasaidiwa kwa njia ya kipekee sana pasipo kuigusa tasbih ile ambayo ameambiwa atupe na mzimu Daniel. Nina furaha iliyoje kuona kile ambacho tuna predict kwa pamoja kinakuwa sawa, perfect. Sasa Ben na wenzake wameshuhudia kuona Grace akionjwa na mzimu. So kupitia jambo hili kuna mambo mawili kwenye next episode. Jambo la kwanza, Ben na wenzake wanaweza ingiwa na roho ya kuamini kuwa RK ni mtu mwema na anaweza kuwa kimbilio lao kwa sasa. Na sio hivyo tu, bali imani yao inaweza kuongezeka na kuamini juu ya Rosal na tasbih zile ambazo RK alikuwa anazigawa kuwa ndani yake kuna ukuu na nguvu za Mungu ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa mfano, kipindi mzimu Kishoka anamnyatia Grace, tuliona kuyeyuka kwake kwa sababu ya ile tasbih ambayo rafiki yake alikuwa ameishika baada ya Grace kuweza kuigusa, si ndio? Kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye video. Hii inatupa tafsiri ya kuwa kumbe kile kipindi mzimu umejifanya kuwa Daniel na ulipocalculate mahesabu yake ya kumtafuna Happy ikatokea alama X nyekundu akiwa ameshika tasbihi. Maana yake kama ukiwa na moja kati ya vitu hivyo, yani either rosali au tasbih, basi huwezi kuonjwa na mzimu. And kama unakumbuka nilikupa analysis moja safi sana juu ya alama X nyekundu ambayo tuliiona kwa Happy, nikakujuza kuwa alama hiyo inaweza kuwa na mambo mawili, either mzimu kumtafuna mtu au kushindwa, na nikaongeza kwa kusema kuwa kama alama X nyekundu ingekuwa ni jibu la kuwa huyu anatafunwa, maana yake Happy asingeambiwa itupe chini hiyo tasbih, maana haina ulinzi wowote. Nadhani hapo umenielewa maana yake. Tasbih na rosali ambazo RK amewapatia wale watu ni ulinzi tosha kulingana na jinsi ambavyo tumeona. Sasa back to the movie. Kama Grace angalitambua kuwa akashika tasbihi ya rafiki yake, asingeonjwa na mzimu, na kibaya zaidi hakuna raia hata mmoja aliyegundua jambo hilo zaidi ya sisi watazamaji. Exactly. Jambo la pili, hofu na mashaka makubwa yanaweza kuibuka kwa upande wa Ben na wenzake, na kisha kukoleza wino wa kuamini kuwa RK ni mchawi, hapaswi kuwa mshirika wao. And kibaya zaidi, Ben kashuhudia mapichapicha mengi sana lakini haelewi, so anaweza washauri wenzake katika mambo mawili, either kumwamini RK au kuto kumwamini, na hatimaye wakaendelea kuonjwa na mzimu. Au miongoni mwa wanafunzi hawa wanaweza jitenga na wakaelekea kwa upande wa RK ili wapate msaada, na wengine wakabaki huku na Ben kwa kukosa upeo wa akili, na hatimaye mzimu ukawatafuna. Anyway, hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Mpaka sasa hatujui usalama wa Daniel upo wapi, ila nina hakika Daniel atakuwa salama kwa 100% kwa sababu zifuatazo. Moja, Daniel amevaa rosali, hivyo mzimu hauwezi kumsogelea. Ila kama ataambiwa vua rosali utatoka hapa salama, basi Daniel anaweza kufanyiwa jambo la hatari sana, maana hakuna hata mmoja ambaye anatambua mpaka sasa Daniel alielekea wapi ama yupo wapi. Ila RK anaweza kuwa kagundua mbona Daniel hayupo kipindi kile nimeenda kule chini, hivyo anaweza kustuka na kuanza kumsaka humo kwa wrong house na baadaye akaweza kumuokoa. Then prediction ya review ya tatu, huyu Mr. Makofi aka Hussein ameshaingia kwenye mtego mzito wa kutimiza kusudi la huyu mwanamke, na kama ambavyo tunafahamu lengo la huyu mwanamke ni yeye kuitwa mke wa Hussein ili baadaye aweze kurithi zile mali. Sasa unadhani mke wa Mr. Makofi ambaye ni Precious atafanyaje juu ya hili? Japo nina wazo kuwa huenda akarejea kwa mganga na kutaka kufahamu nini kinaendelea kule kwa rafiki yake. Muda huo Hussein, dalili zinaonyesha kuwa kuchinja kuku lazima na damu lazima itamwagika na amri ya sita itavunjwa.
Je, unadhani Hussein hajui kuhusu hizi pilikapilika na kile ambacho kitamkuta huyu mwanamke? Mimi nitakuwa hapa nasubiri kuimba haleluya hosana uende salama peponi. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Vile vile nitakufahamisha ama kukujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha pia mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media, because kama wewe ni mgeni wa Kibox Media unaweza ukapata kudungua macho uone nyota zinapita bila sababu ya msingi. Ambacho unapaswa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba ubongo wako umenoleka vizuri na Timothy ili kuenjoy filamu. So just follow the instructions, utakuwa mahali salama sana. Muda ni pesa, sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana jinsi ambavyo Chinga Media wanatupatia vitu bora zaidi. Mfano, kuna hii editing ya viatu kutembea bila mtu inavutia sana, na kwa sasa tunapata kuona mambo fulani ya kizamani yaliyokonga nyoyo zetu na taratibu heshima ya Bongo Movie inarudi. Muda huo sijapenda roho mbaya ya Daniel, nina hakika ningekuwa karibu basi angejuta, angetafuna uchochoro, ajifinyange huko, mwishowe atafune kokoto, maana ningemdunga makofi kama ngoma. Ona sasa Grace wetu kaenda kupikia mizimu huko jamani, eh? Japo moyo wa RK na ukuu wake ambao Mungu kampa kuwaongoza wengine ni furaha tosha kwangu, na nina hakika mambo yatajipa kwenye next episode. Then kitendo cha Happy kupona kutoka kwenye kifo cha mzimu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya nipate amani ya moyo, japo sijajua itakuwaje, maana kaachwa kule juu peke yake. Je, mzimu ukimkujia tena itakuwaje? But nadhani mzimu hauwezi kwenda naye peponi. Na Daniel kupitia komedi zake hakika na enjoy sana, japo najua mzimu hauwezi kumuonja na atakuwa salama. Finally, hebu leo niambie, Ben unatamani aonjwe na mzimu au lipi limkute? Yaani ni kitu gani hilo limkute likubwa likubwa hivi? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively, my friend, or not. Ciao.